Dozen Selection.
Ambavyo na uelewa wangu ni tofauti sana na yule ambaye unamfahamu. Kwa hiyo namshukuru aliyeniumba ambaye ni chanzo halisi cha mema na mazuri peke yake, kwa huu heri, kwa huu upendeleo alionipatia mimi kuweza kumfahamu na kuweza kuwa mwimbaji wa sifa zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho amenizawadia.
Kuna vitu ambavyo uliwahi kuvifanya kipindi cha nyuma unajutia mpaka hapo ulipo.
Muumba wetu sisi anasamehe bure. Kwa hiyo ukisamehewa bure unaweza kuwa na majuto. Kwa hiyo sina nafasi ya kujutia chochote kwa sababu tayari nimesamehewa bure na ninaishi uhalisia.
Pengine samani, unavyobadilisha, unavyokuja upande huu, watu wengi huwa wanaonaga da yule jamaa kama anaenda kututenga hivi. Maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani? Kwa maana kwamba lifestyle, kuanzia jinsi ambavyo ulikuwa unaishi mwanzo mpaka sasa hivi, na watu wako wa karibu pengine wamekukumbatia ama kuna wale walioondoka baada ya uamuzi huu?
Narudia tena, yale yaliyopita kwangu mimi hayana nafasi tena wa kuyazungumzia, kuyafikiria wala kuyaishi. Kwa hiyo nina familia bora sana. Sidhani kama ulishawahi kuona mtu yoyote kwenye interview anasimamiwa kama nilivyosimamiwa mimi na kiongozi kama hivi. Sio kiongozi, mtekeza sauti, lakini nikimuita kiongozi na maana ya kwamba wewe unielewe. Huko duniani kuna lugha nyingine ambayo tunaizungumza, lakini huko kwenye ufalme wa chanzo halisi kuna lugha za kanisa ambazo tunaizungumza. Umenielewa vizuri? Hii ni busara na hekima ya chanzo halisi ambayo imesimama mbele yenu. Kwa hiyo kama kuna yeyote ambaye alinitafsiri tofauti, kwanza mimi nimesamehe bure na yeye anisamehe bure, nainua tu, najisamehe bure ndani yake. Yaani ushanielewa vizuri kwamba lengo langu mimi sio kumchukiza mtu, lengo langu mimi sio kumkasirisha mtu, lengo langu mimi sio kumbabaisha mtu. Lengo la Muumba kwangu mimi ni nije nimwimbie yeye, nimtukuze yeye, nimsifu. Huenda labda dunia ilinitumia kimakosa kipindi ambacho nilikuwa sina ufahamu. Kwa hiyo kama nimepata ufahamu, lazima niuishi huo ufahamu. Kwa hiyo naishi ufahamu ambao Muumba mwenyewe amenijalia na namshukuru kwa hilo.
Tumeona baadhi ya watu ambao wanabadili wanaingia kwenye kumwimbia Mungu na kumtukuza Mungu, baadhi ya nyimbo zao ambazo wamezitoa huwaga wanatoa kauli kwamba sitaki zipigwe au sitaki zifanywe nini. Lakini pia hilo ni moja. Pili, mimi naamini kuna ngoma ambazo ulikuwa umerekodi na wasanii wengine hazijatoka. Sasa je, zikitoka zinatoka kwa mpango? Na je, una kauli kwa ajili ya ngoma ambazo
Muumba wangu mimi ndio anayemiliki kila kitu, ana nguvu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza akamdhalilisha, anaweza akamchafua. Si sawa? Kwa kauli yangu mimi, sauti yangu inayotoka sasa hivi ambayo ni sauti ya Muumba inayozungumza ndani yangu, kila kitu ambacho unakifahamu kwa Rhino King hakina nafasi tena kwenye maisha yangu. Nikisema sina nafasi kwenye maisha yangu, ina maana unacheza kwa sababu ya kumfurahisha nani? Yaani maana hizo nyimbo zangu wewe futa, yaani wewe kama utachukua utaenda kupatia ndugu zako, lakini sina lengo la kuendelea kuharibu wengine, kwa sababu zile zilikuwa zinawaharibu wengine. Mafundisho pekee ambayo tumefundishwa sisi hapa ni ya kumtukuza na kumsifu. Sifa ni za Muumba peke yake. Kwa hiyo kama nilikuwa naimba nyimbo namsifia sijui nani, sasa haina faida. Na niliye hapa ndo faida ya kanisa. Kwa hiyo zile nyimbo nawaomba yeyote ambaye si kwa ubaya, si kwamba nakuvimbia. Unajua sisi huku duniani tuna tabia kwamba ananivimbia. Mheshimu tu yule aliyeniumba kwa huu hela alionipatia. Hizo nyimbo zichukue, zitoe, chukua hizi ambazo ni za chanzo halisi. Kama una nia, ulikuwa nia kumsupport Rhino King. Sasa Rhino King hayupo. Kuna uelewawasauti ambaye anamwimbia Muumba. Kwa hiyo kwa faida yako na faida yangu na kwa uponyaji wa waumbaji wote, chukua hizo nyimbo, cheza sasa hivi. Albamu ya Bila Chanzo Halisi Utoboi imetoka leo rasmi kwenye digital platform kwa faida ya ulimwengu wote na uumbaji. Kwa hiyo chukua hiyo album, play, chukua hizo video, tuna video za kutosha. Nafikiri leo inatoka video moja, imedirectiwa na director mzuri sana, Creator Profile. Kwa hiyo ni levels. Account hapana, kuna account inaitwa Sauti Moja Halisi. Sauti Moja Halisi. Instagram inaitwa Uelewa wa Sauti. Jina langu naitwa Uelewa wa Sauti. Narudia, ukienda Instagram ukiandika Uelewa wa Sauti ndio Instagram account yangu nayotumia. Nimeedit jina kwa sababu yes, account yangu ni ile. Sasa unatakiwa mjue chanzo halisi. Kama ulikuwa unanijua mimi kwenye mambo machafu, lazima unijue sasa hivi kwenye mambo ambayo yanamstahili, yanampendeza Muumba.
Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao baada ya kuposti press ni kuhusiana na dress code ya kanisani kwako. Watu wamekuwa wakijiuliza nini maana ya hii, maana haya mavazi meupe.
Cheza sauti.
Maana ya vazi jeupe kwa mujibu wa Ufunuo 7:13, kitabu kinasema katika Ufunuo 13, au waliovaa mavazi meupe ni akina nani?
Vazi jeupe maana yake inaashiria utawala wa amani, kwamba hakuna vita tena. Vazi jeupe linaashiria kwamba ni yule aliyekutana na badiliko baada ya kutolewa kwenye dhiki kuu na baada ya kutolewa kwenye mateso makuu. Na kwa nini tunavaa vazi? Ni kwa sababu katika Mwanzo 3 mstari wa 7, Adamu wa kwanza alipoacha kuisikiliza sauti aliyemuumba alivuliwa vazi. Na ukienda katika kitabu pia utakuta kwamba hata Paulo mtume alipokuwa anahubiri alivuliwa vazi. Kwa maana ya vazi, sio vazi hili tunavaa vazi jeupe kumaanisha kwamba tuna ufahamu wa aliyetuumba.
Okay, sawa. Sasa Waislamu wanaita ili vazi kanzu. Sasa nyie kwenu tuliiteje hili? Waislamu wanaita
Sisi tunaliita vazi la chanzo halisi. Kwa maana ya vazi sio hii unayouona. Vazi ni ufahamu, ndio maana yake. Ila hii ni kama tu udhibitisho kwamba umevaa vazi. Ndio maana huyu wakati anaimba alikuwa na ufahamu wa mwingine. Sasa amekuwa na ufahamu wa chanzo halisi. Hii kuvaa hili vazi anamaanisha sasa kama alivyokuwa anaimba, vita haipo tena, kila mahali kuna amani. Na anamaanisha kwamba kuvaa hili vazi amepata ufahamu aliyemuumba. Na ndio maana ukitazama hili vazi halina kiraka, haina aina yoyote, liko rangi moja tu, kwa kumaanisha kwamba chanzo halisi sio mbili, ni moja. Ndio maana tunavaa vazi jeupe.
neno la mwisho bwana.
Namshukuru aliyeniumba chanzo halisi cha mema na mazuri kwa kunipatia uheri huu wa kuweza kumzungumzia yeye waziwazi mbele ya ulimwengu ambao ni mbingu halisi na nchi halisi, wameweza waweze kufahamu uwepo wake. Na tunawakaribisha sana Kanisa Halisi. Tunapatikana hapa Tegeta, Dar es Salaam, na hapa Kanisa Halisi yapo Tanzania, yani tuseme Afrika Mashariki na Kati kote, hasa Tanzania. Tukizungumzia hapa Dar es Salaam tuko almost everywhere. Kwa hiyo mnakaribishwa sana Kanisa Halisi. Hapa kwetu sisi hakuna shida, hapa kwetu sisi hakuna vilio wala maombolezo. Hapa kwetu sisi ni tunafundishwa ni amani, tunafundishwa upendo usiobagua, yani upendo uliopitiliza, na kuna biashara ni uzalishaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukija hapa vitakusafisha brain yako kukuelewa kwamba uko kwa baba yako. Kila mtu anastahili kuwa na kuona. Mimi namshukuru Chanzo Halisi kwa kunifikisha nyumbani, na ninatamani hata nyinyi waandishi wa habari msichoke kufika hapa kwa sababu ya kuweza kumtangaza na kumtukuza aliyetuumba, kwa sababu ni fursa adimu sana kuweza kumtumikia aliyekuumba. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kwa mara ya kwanza ndo watu wanakuona umetangaza kwamba umeingia kwenye wokovu wa kanisa halisi la Bwana au la Mungu.
Kombozi.
Yes. Idea ilibadilika lini ya wewe kuingia huko?
Narudia tena, sikuwa na idea. Kama alivyokueleza mcheza sauti, nilisikia sauti, na kwa uchanga niliokuwa nao nilijaribu kwenda sehemu tofauti tofauti nikihisi kwamba niko sahihi, umenielewa? Lakini sauti ilinielekeza. Hata maandiko yanasema kwamba utasikia sauti ikikuelekeza kwamba usiende kushoto wala kulia, barabara ndio hii. Kwa wale waliosoma Bible wanaelewa. Kwa mimi nilisikia sauti ikinielekeza kwamba usiende kushoto wala kulia, nenda Kanisa Halisi. Na huyu unamwona hapa anaitwa Faida Halisi, ni mtekeleza sauti, ndio alinipokea, ndio alianza kunifundisha ufahamu.
RHINO.
Chanzo Halisi alinifundisha ndani, kwa sababu yeye ni,
Sisi tunatumia bado RHINO kidogo. RHINO, kuna makanisa mengi, kuna Pentecost, kuna
naomba kitu kimoja, niite uelewawasauti utakuwa imekuwa kubwa.
uelewawasauti. Kuna makanisa mengi sana. Yaani ili kanisa ulikuwa unalifahamu au kuna mtu ambaye unafahamiana naye alikuunganisha
Narudia tena, narudia point yangu.
Au uliletewa na jina kwenye
Ndio maana nasema hivi, mimi nilikuwa silifahamu.
kwenye ndoto zako?
Umenielewa? Nilikuwa silifahamu. Sauti ya Muumba, narudia tena, haishuki kwenye mwembe. Sio, unanielewa? Haishuki kwenye mwembe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo sasa naomba niwaeleze kwamba mimi sikuelezewa na mtu. Ni kwa maana kuelezewa na mtu ina maana nakiri kwamba kuna mtu alibuni akaniambia mimi hicho kitu. Nilisikia sauti ya Muumba ikinielekeza.
Okay, unaweza kutueleza mazingira ilikuwaje wakati unapokea ile sauti? Ulikuwa wapi? Ulikuwa Dar es Salaam, ulikuwa wapi? Yaani mazingira ilikuwaje?
Labda nieleze alivyosikia sauti ni kwamba alisikia sauti ikimwambia nenda kanisa halisi. Maana nilipomhoji nilimuuliza ni nini kimekuleta, akasema mimi nachotafuta sasa hivi nataka nimwabudu Mungu wa kweli. Na baada ya kuisikia hiyo sauti, alipokuja ofisini kwangu akaniambia ninachokitaka ndani ya maisha yangu, nataka tu nimfahamu Mungu wa kweli, nimjue Mungu wa kweli na nimwabudu Mungu wa kweli. Na mimi nikamwambia hapa umefika.
Okay, mimi nataka kujua kwa RHINO, mazingira wakati Ile sauti inakuja, ulikuwa umelala, ulikuwa unatembea, yani mazingira ilikuwaje?
Hali unaipicture sauti kama sauti kitu
Chukua
Yes.
eh?
Ngoja tueleze.
sasa wewe uko ndio maana nakwambia hivi.
Mtu ulimuona kaja
Sasa ndio.
Usifanye illusions. Naacha tuache illusions. Yaani ni hivi, wewe chukua hiyo kwamba mimi nilisikia sauti. Ukitaka vizuri na yoyote ambaye anahisi kwamba anataka kuelewa kuhusu sauti nimesikiaje, anatakiwa aje hapa kanisa halisi apate ufahamu namna gani ya kuweza kusikia sauti ya Muumba wake.
Okay, sawa.
Na swali, naomba najua kwenye mapito yako hutaki kukumbuka chochote, lakini najua kwenye mwili wako kuna tattoos, pengine ulichora majina ya watu, hizo labda tunaziondoaje ama zinabaki?
Ndugu au zinabaki.
Msamaha bure. Muumba wetu sisi hapa na kitu kinaitwa msamaha bure.
Kwa tatuzi.
Kwa hiyo sasa nitafutaje? Kuna namna ya kuweza kwenda kufuta.
Tunaweza tukaona labda
Sio kitu ambacho tunakizungumzia hapa. Habari za tattoo ni kwamba mimi nimesamehewa bure na Muumba. Tattoo sio kitu kibaya zaidi ya kujisingizia kufa. Tattoo sio kitu kibaya zaidi ya yale mambo mabaya ambayo nilikuwa nikiyafanya. Sio, umenielewa? Kwa hiyo Muumba mimi amenisamehe bure yote na vyote nilivyofanya katika kuishi kwangu. Na sasa amenirenew, amenifanya mimi kuwa mpya kwake, mtoto anayenipenda, na amenipatia nafasi ya upendeleo ya mimi kuwa mwimbaji wa sifa zake. Kwa hiyo sidhani kama hizo vitu za past kwangu mimi zina make sense.
kwa ile tukio ambalo lilitokea nyuma la kufa na nini, labda je, wanasema ulifanya nini kwa Mungu? Yani kwamba uliomba msamaha baada ya kufika kanisani na ulimweleza Mungu mazingira yalikuwaje mpaka tukio kutokea, au ndo hivyo imeshapita?
Narudisha pita. Kama mimi nilijisingizia kufa ni miaka mitatu, miaka miwili iliyopita, leo nishasamehewa bure, na maana ushanielewa vizuri?
Huenda ndio kitu ambacho kimesababisha pia huko.
Kusudi ndio limesababisha mimi nikombolewe.
Yes, zilikuwa ni imani za kishirikina.
Kusudi ndio limesababisha mimi nikombolewe. Kwa hiyo ilikuwa ni kusudi. Muumba wetu anatufahamu sisi kabla hatujaingia kwenye matumbo ya mama zetu. Kwa hiyo kusudi alilolitaka mimi kabla hata ya kuniweka kwenye tumbo la mama yangu ndio ile ambalo limetimia sasa kanisa halisi.
Na zamani ulikuwa unaswali kanisa gani?
Kabla, I don't know, kabla nilikuwa mimi nimezaliwa kwenye madhehebu ya Kiislamu.
Ah, ulikuwa Muislamu.
Na baada ya hapo nika shift kwenda kwenye mambo ya kilokole, umenielewa? Lakini ilikuwa ni
Okay.
kutokuelewa kitu gani ambacho nikisikia.
Ugumu ulikuwa wapi kwenye madhehebu ya zamani? Na huku umeona utofauti.
Sikuwa ni mtu wa hizo, yani sikuwa ni mtu wa hizo details, ndio maana nakurudia. Sirudi nyuma, huko ni kunirudisha nyuma. Mimi sasa hivi nakwambia hizo details za kuhusu maisha ya nyuma kwangu mimi sio za muhimu wala hazina faida tena na mimi sasa hivi. Kwa hiyo hata nikisema kuna ugumu ulikuwa ABCDFG, sidhani kama namfaidisha mtu ambaye ananisikiliza. Faida natakiwa kuipata mtu ananisikiliza sasa hivi ni kwamba yupo muumba ambaye kaja mwenyewe juu ya nchi, anayebadilisha maisha yako complete.
Okay, sawa. Mimi nipate neno lako la mwisho kwako. Ugumu gani ambao ulitokea wakati mnamwengua? Tutumie neno kumwengua.
Kumwokoa.
Huyu katika wanafunzi niliowafundisha, utaratibu wa kufundisha mtu afike mahali pa kumjua aliyeumba ni siku 10. Ila huyu kwa sababu alikuja kwa kusudi na alikuwa amesikia sauti, masomo ya siku 10 nilimfundisha siku 2 tu.
Okay.
Na baada ya kumfundisha siku 2, kwa sababu amekuja kwa kusudi, siku ya 3 alianza kutunga nyimbo na akajiunga na waimbaji, kwa sababu yeye amezaliwa sasa na sauti ya aliyeumba. Na ndio kama unavyoona ana mwezi mmoja tu kwa kazi aliyofanya tangu nampokea. Na katika wanafunzi niliowapokea ambaye alikuja akiwa anamhitaji aliyeumba ni huyu, na ndio maana ameweza kufanya kazi kwa muda mfupi iliyokuwa imekusudiwa.
Sawa. RHINO, una mwezi mmoja tangu badilike.
Yes, hapa na mwezi mmoja.
Sawa, una chochote cha kuambia ndugu zako akina Madai THE MAFIK, wasanii wenzio wa Bongo Flava, lakini pia yes, maisha waliopitia na wewe umeona utofauti.
Unafahamu maisha alivyo
Una chochote cha kuambia wasanii wenzio na hasa hasa THE MAFIK imezinduliwa nyingine tena juzi.
na una furaha sana huko ulipo.
Umesikia hizo?
Hapana, mimi niko sana na speed ya chanzo hali.
Kwa hujui kama THE MAFIK wamezindua tena?
Yani hizo sio vitu ambazo navyovitazama.
Yaani vitu vya kawaida pia.
Hata simu akukupigia bana RHINO, sisi tumeamua kuendeleza gurudumu.
Si mshikaji. Una chochote cha kusema?
Hapana, sio. Cha kusema ni kwamba namuomba chanzo halisi. Sawa? Kama vile ambavyo alivyonikomboa mimi, basi na wao wapate wa uheri.
Mwambie neno moja Madai ni mshikaji wako. Amani.
Nampenda sana. Si hivyo?
Watu kweli.
Nampenda sana, upendo uliopitiliza, kwa sababu ndivyo ninavyofundishwa.
Una chochote cha kuambia THE MAFIK? Kuna vijana wengi sana wanatoka Kigoma pale, na wewe ni mtu wa Kigoma.
Chanzo halisi anawapenda, anawakaribisha sana kanisa halisi.
Haya,
Asante.
Yuko.
Na ninyi karibuni kanisa.
sauti ya nini?